Baada ya tetesi kuvuma sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama katika vijiwe mbalimbali kuhusiana na Ole Lengai Sabaya kuteuliwa na kurudishwa katika mfumo na kwamba atapewa mkoa wa Dar auongoze akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar, watu wengi sana waliweza kupendezwa na uvumi huo, huku wakizitaka mamlaka ziweze kumrudisha Ole Lengai Sabaya katika system. Uvumi huo umedumu kwa kipindi cha muda mrefu hadi hivi sasa ambapo tulipata kushuhudia Ikulu kupitia kitengo cha mawasiliano ikifanya uteuzi, ambapo uteuzi wa kwanza ulitoka siku ya juzi, ambapo mule ndani kulikuwa kuna mkeka kuhusiana na viongozi kadha wa kadha, lakini pia wakuu wa mikoa. Ule ni mkeka ambao ulitoka huku wengi wakitegemea ya kwamba jina la Ole Lengai Sabaya litakuweko ama litakuwemo ndani ya mkeka ule uliotoka siku ya juzi, siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa tatu na mwaka huu wa 2024. Sasa watu hawakukata tamaa baada ya kuonekana ya kwamba katika mkeka ule uliotoka ama uteuzi ule uliofanyika tarehe 10 ya mwezi huu wa tatu Sabaya hakuwemo, bado wameendelea kujipatia matumaini hadi hivi sasa tunapata kuona mkeka mwingine wa pili ambao umetoka tangu uvumi kuhusiana na Ole Lengai Sabaya kwamba atateuliwa na kupewa mkoa wa Dar au uongoze akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar rasmi baada ya kwamba kuteuliwa na mamlaka na kurudishwa katika mfumo. Mkeka huu wa pili umetoka siku ya leo tarehe 12 ya mwezi huu wa tatu na mwaka huu wa 2024. Nataka tuende tukauangazie mkeka huu doti kwa doti taratibu kabisa ili kusudi tuweze kupata kufahamu uteuzi huu uliofanyika ndani yake kuna nini. Je, Ole Lengai Sabaya yupo ndani ya mkeka huu ambao umetoka siku ya leo? Je, Ole Lengai Sabaya atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameteuliwa katika mkeka ambao umetoka siku hii ya leo kutoka katika kitengo cha mawasiliano Ikulu? Hayo yote ni kusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuende tukatazame doti kwa doti, tuweze kupata kufahamu ni kipi ambacho kipo ama kimo ndani ya uteuzi huu ama mkeka huu ambao umeshushwa siku hii ya leo. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye bado ulikuwa hauja subscribe hapa katika chaneli yetu, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili kujihakikishia kutokupitwa ama kutokuzikosa taarifa mbalimbali na mambo yote muhimu pindi yanapokuwa yamejiri. Sasa twende moja kwa moja kuangazia namna ambavyo mkeka huu umeundwa ama namna ambavyo uteuzi huu umefanyika na taarifa hii kwa vyombo vya habari kuhusiana na uteuzi huu siku hii ya leo. Je, Ole Lengai Sabaya atakuwa ndani ya mkeka huu ambao umeshushwa siku hii ya leo ambao ni uteuzi? Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. 1. Amemteua Bwana Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla uteuzi, Bwana Macha alikuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. 2. Amemteua Bi Christina Mdeme kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Kabla uteuzi, Bi Mdeme alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. 3.
Amemteua Bwana Jafari Kubecha Mgamba kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto. Kabla uteuzi huu, Bwana Mgamba alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Busega. 4. Amemteua Bwana Musa Kilakara kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani. Kabla uteuzi huu, Bwana Kilakara alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaliua. 5. Amemteua Bwana Robert Masunya kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kabla uteuzi huu, Bwana Masunya alikuwa afisa mwandamizi katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. 6. Amemteua Bi Mwashabani Mrope kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Korogwe. 7. Amemteua Bwana Jacobo Simon Nkwera kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Kabla uteuzi huu, Bwana Nkwera alikuwa afisa mwandamizi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani PCCB au TAKUKURU. 8. Amemteua Bwana Sangai Mambai kuwa katibu tawala wa wilaya ya Busega. 9. Amemteua Bwana Raymond Mwenli kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaliua. 10. Amemteua Bwana Frederick Damas Dagamiko kutoka halmashauri ya manispaa ya Songwe kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga. 11. Amemhamisha Bwana Bashir Muhoja kutoka halmashauri ya wilaya ya Iringa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Songea. 12. Amemhamisha Bwana Tito Philemon Mganwa kutoka halmashauri ya mji wa Korogwe kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Uapisho wa wakuu wa mikoa na naibu katibu mkuu utafanyika tarehe 13 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024 saa 4 kamili asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hivi ndivyo ambavyo fomati ya uteuzi siku hii ya leo ilivyo, na tumeenda doti kwa doti, na nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tunahitimisha, tumekuwa wote doti kwa doti, na sasa tumepata kuona jina la Ole Lengai Sabaya halimo katika uteuzi huu ama katika mkeka huu ambao umeshushwa kutoka Ikulu, mawasiliano, kitengo cha mawasiliano Ikulu, na kwamba wale wote ambao walikuwa wakitamani Ole Lengai Sabaya kupewa nafasi yoyote katika system, huku wakidai ya kwamba alikuwa ni mtendaji mzuri na anaweza akawa mtendaji mzuri, basi wasubiri kwa wakati mwingine, kwani mamlaka ndizo zinazoona ni yupi anafaa na yupi asiyefaa. Hivyo anaweza akapata nafasi kwa wakati mwingine na anaweza asipate nafasi. Haya yote tuziachie mamlaka, zitajua namna ya kufanya. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho wa habari hii. Tukutane wakati mwingine.